Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Habari za mchana, ndugu waandishi wa habari. Naitwa Alia kutoka Wasafi Media na nipende kutanguliza samahani kwa kuchelewa kidogo. Najua tuko nje ya muda kidogo, ila sio mbaya, lakini pia nipende kuwakaribisha kwenye official launch ya album ya Changes, launch album ya Changes kutoka kwa RJ the DJ. And ni mimi sio mwongeaji sana, straight up, kwa sababu tupo pia nje ya muda, nipende kumkaribisha RJ aweze kuzungumza alichotuitia, naweza nikasema waandishi wa habari, sio? RJ, welcome.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mambo vipi? Mimi niombe radhi kama alivyosema kwa kuchelewa kidogo nje ya muda, lakini kikubwa kwamba nimefika, basi moja kwa moja tuanze. Shukrani nyingi nitoe kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi niko hapa, tuko wote pamoja waandishi wa habari, ni jambo la heri, afya na nini. Shukrani zangu za pili kwa mama yangu, wazazi wote kwa pamoja, kwa sababu ndo wanafanya sisi tunaweza ku move kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Siwezi kumsahau mke wangu kwa sababu yeye ndo ubavu wangu wa pili, ambaye asubuhi naamka ananiambia bwana, itabidi utoe album, itabidi ufanye hivi, fanya juu chini album utoe, kwa sababu inafika kipindi hadi mtu unaona kwamba kama nilifanya listening party mwaka jana, kwa nini nitoe tena album? Naweza nikakausha au naweza nisitoe album nitengeneze nyimbo mpya, kwa sababu nyimbo labda zishasikika sana. Lakini mke wangu ni mtu ambaye ananiambia bwana, tutoe, tutoe, jitahidi juu chini, usikate tamaa, tutoe. Nirudi kwenye timu yangu ya WCB Wasafi, kwa sababu hakuna ambaye alishangaa mimi kurekodi nyimbo yangu ya kwanza. Angalau kwa mashabiki wengi walishangaa kwa sababu nilikuwa nasema ni nyimbo yangu ambayo nimemshirikisha Baraka the Prince, lakini sijaimba, sijafanya chochote. Ilikuwa ni ngumu sana watu kuelewa kwamba sasa kwa nini nyimbo ya RJ the DJ alafu hajaimba. Lakini kwa timu yangu ikasapoti kwa hali na mali, na Liza ndo mtu wa kwanza yeye kunipa mimi beat. Liza, shukrani pia zako zikufikie, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa producer kunipa mimi beat ambaye siimbi. Yaani kanipa beat alafu mimi nikamtafute msanii. Kwa hiyo shukrani nyingi sana kwa Wasafi ikiongozwa na rais wa Wasafi Diamond Platnumz, pia mashabiki kwa ujumla, kwa sababu tunafanya vitu vyote ili kuwapa burudani mashabiki. Na nizungumze tu kwamba Changes ambayo mimi nimeifanya kama album, mimi nimetafuta wasanii wa nchi tofauti tofauti ili kuwapa nyinyi burudani, kwa sababu kama Changes ina wasanii wa reggae ambayo ni Morgan Heritage, na kuna wasanii wa South Africa ambaye ni Sho Madjozi, which means mimi nimejaribu kuchukua radha kutoka South Africa, Jamaica, pia kuna wa Nigeria ambayo kuna Ceeza Milli, kuna wa Tanzania ambao kina Vanessa Mdee, kina Mbosso, kina Zuchu, ili mradi nyinyi muweze kufurahia kitu ambacho RJ the DJ amekiproduce. Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni hapa hapa Hayati, kuanzia saa 1 jioni. Naweza nikasema nisikitike tu kwamba kwa sababu ilibidi tualike watu kadhaa waje kwa pamoja pale, tusikilize, tujaribu kushare kila kitu, tubadilishane mawazo kwamba bwana Changes imekaa sawa, ingie mtaani. Kizuri pia Jumapili copies zitapatikana hard copy, na pia tutagawa na flash. Jumapili Changes rasmi itakuwa mtaani kwa hao ambao walikuwa wanasubiri sana Changes, alhamdulillah itakuwa mtaani Jumapili. Lakini kwa wale ambao sasa hawajaalikwa, imetokea bahati mbaya hawajaalikwa, sehemu ambayo tutakuwa tunakutana na tutaweza kufurahia miziki na kucheza na kubadilishana namba za simu na kufanya biashara itakuwa ni Element. Element, wakati sisi huku tumekuja saa 1 na watu kule wataenda saa 1. Kuanzia saa 1 mpaka kuendelea. Element Masaki tutakutana pale, tutatoa kiingilio kidogo pale, tutashare moments, Kingine napenda kusema kwamba Mimi ni DJ ambaye naongea na watu wengi sana, na watu wengi wanaona hata kwenye comments na comments kila sehemu. Point yangu mimi ni kuconnect, kumconnect huyu, kumpeleka huyu, na ndio maana inawezekana ka Morgan Heritage hawajawahi kuongea na Jose Chameleone, lakini mimi kama RJ the DJ kuchukua nyimbo na Morgan Heritage na kumtumia Jose Chameleone, maana yake nishawa connect. Na mimi kuwa naongea na kila mtu simaanishi nitakuwa na connect wewe kwenye mziki peke yake. Nitakuconnect kwa kila kitu ambacho unahisi bwana, dah, yule Romy yule bwana, mimi nikiongea naye. Hata wewe msanii ambaye unaniangalia sasa hivi, ukihisi kwamba kuna msanii yupo nje unamhitaji, sio lazima nyimbo hiyo yangu. Unaweza kunitafuta, bwana Romy, kuna mtu anaitwa Fireboy, Fireboy naomba unisaidie, nifanyane naye nyimbo, nifanyane nini. Mimi kama RJ nitajitahidi, nitaconnect chochote ambacho unahisi kwamba RJ the DJ anafanya filamu bwana, katika filamu nataka hivi na hivi, RJ the DJ nipo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo Element tutakutana, tutazungumza vitu vingi, na business card zangu nitazitoa siku ya Element. Tujaribu kujua kwamba popote utapomuona RJ, popote utapomuona Romy, usisite kuniongelesha, usisite kufanya chochote, kwa sababu mimi nipo kwa ajili yenu. Niseme tu la mwisho kwamba tutakuwa na wasanii wote ambao inaweza kuwa sio wote, kwa sababu kuna wengine wapo Kenya. Kenya bado kuna lockdown kwa bahati mbaya. Kuna wengine kama hivyo kina Sho Madjozi kwa South Africa, kuna wengine wa Nigeria. Waliokuwa nje tunaweza tukasikitika kwamba hawatakuwepo, lakini 80% ambao wanapatikana kwenye album ya Changes na wote wako Dar es Salaam, basi tutakuwa nao pamoja, tutajumuika nao hapa Hayati, na kutoka hapa tutajumuika pamoja Element. Kwa hiyo mimi nadhani katika kila biashara lazima uwe na target. Kama utafungua duka, target yako wewe itataka kwamba bwana, mimi duka nimefungua la nguo, lakini baada ya miezi 6 au 3 inilipe. Au nitafungua duka la nguo, nitagawa nguo bure kwa wasanii kadhaa mpaka ndani ya miaka 3 duka langu lijulikane, nianze sasa kuuza nguo kwa bei ya juu ili wasanii waweze kununua. Target yangu mimi ni kwamba album yangu ya kwanza initangaze mimi na mziki wangu, na ndio maana nimesema kwamba nyimbo yangu ya kwanza hamna mtu aliyoelewa, lakini nikishatoa album watu watajua kwamba kumbe unaweza kuwa ni DJ na nyimbo ikawa ni yako. Kwa hiyo point yangu mimi ni kueleweka zaidi. Point yangu sio kupata pesa zaidi. Point yangu kueleweka, na ndio maana hard copies kwa watu ambao wenye magari wanatumia CD watasikiliza. Soft copy kwa watu ambao wenye home theater home, watu wenye magari ambao wanatumia flash watasikiliza. Na pia nyimbo itapatikana katika digital platform zote. Tutaanza na Boomplay pia. Tutakuja Audiomack na mwisho wa siku zitakuwa kila sehemu. Kwa hiyo kidogo kitapatikana kupitia labda Boomplay, kupitia digital platform zingine, lakini sija target sana kwenye hii album ya kwanza kwamba bwana sasa nataka nipate pesa, kwa sababu nyimbo kama Rotate, nyimbo moja imenigharimu kama milioni 5. Kwa sasa hivi nimemaliza, lakini sasa nitawaachia nyinyi kama kuna chochote ambacho tunaweza tukaulizana, itakuwa vizuri.
Alright RJ, thank you very much. Sasa ni muda wa maswali. Tukaribishe maswali kwa yoyote yule ambaye ana swali kwa ajili ya RJ. Welcome.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.